Na mtazamaji wa Wasafi Media, ni katikati ya ziwa Victoria linalopatikana maeneo haya ya wilaya ya Muleba. Tupo katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila kuelekea kisiwa cha Ikuza. Kama unavyotazama, boti zinakula mawimbi ndani ya ziwa Victoria, na sisi kama Wasafi Media tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile kinachoendelea katika ziara hii ya mkuu wa mkoa wa Kagera ambayo inaendelea muda huu kutoka wilaya ya Muleba. Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Twende sasa kule kisiwani tukaone kile kinachoendelea kule, lakini kinachoonekana kama unavyotazama, tupo katikati ya ziwa. Kwa hiyo bado tupo katikati ya maji, tunakata mawimbi kuelekea kule kisiwa cha Ikuza kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo na kuangalia wananchi wanaoishi kule, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeamua kupeleka maendeleo kila sehemu, kila wananchi ambapo wanapatikana, basi maendeleo yawafuate kule kule na kule.
Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasenyi. Tunayo changamoto ya barabara katika kata ya Ikuza inayounganisha kata ya Ikuza. Barabara hii inaanzia kitongoji cha Kasenyi inakuja mpaka Nyamahanzu. Hili ni jambo jumla la wananchi wa kata ya Ikuza. Barabara hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema tungekupakia kwenye pikipiki hapa kwenda Kasenyi, mimi nafikiri wewe ungetoa tamko kali. Kwa hiyo barabara haipitiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kipande kidogo, na kama unavyosema, nafikiri Mheshimiwa Mkurugenzi ni shahidi. Kata hii ya Ikuza katika kata zinazotoa mapato makubwa katika halmashauri ya wilaya ya Muleba, kata ya Ikuza ni mojawapo. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa miezi miwili hatuwezi kukosa kukusanya milioni 50, na wananchi hawa ni waelewa sana, wanapenda serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kinachotupa shida, tatizo linakuwa wapi kututengeneza ni kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa sababu huko chini ya mkuu wa mkoa hapa, mtusaidie basi, hata mtuachie mapato ya miezi miwili. Changamoto iliyoko hapa sisi kwetu inatupata, lakini si kama wanawake. Muhurumie mwanamke anayetoka Nyamahanzu kwenda dispensary pale, kama dispensary pale ulivyosema mheshimiwa. Yaani mwanamke mwenye mimba utamhurumia, kwa sababu zipo sehemu ambazo hazipitiki hata kwa mitumba, mheshimiwa, kwa sababu hizi zahanati zetu zipo maeneo ambayo yapo tofauti na vitongoji vingine vilipo. Kwa hiyo ni changamoto kwa wanawake, wana shida sana, wanaume sisi tuna shida sana, lakini baraa ilipo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baraa ilipo ni kwa sekondari hii tulioifungua. Sekondari Mungu amesaidia, Mheshimiwa Rais kaweka hela nyingi ya kutosha. Shule tumepigana, shule imekuwepo. Wanafunzi ni wengi wa kutosha. Lakini ukimwangalia mzazi wa mtoto aliyetoka Nyamahanzu, ili utoke Nyamahanzu kufika pale sekondari, mtoto anapaswa amke saa 11:30. Sasa anapopita ni poli mheshimiwa, ni milima ya hatari, hakuna barabara inayotuunganisha. Ni shida sana. Lakini pia hata ukitoka Kasenyi kuja kwenye ile sekondari, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni shida sana. Lakini kipande chenyewe mheshimiwa, barabara hii inayounganisha kata nzima hii, ukikiangalia kizidi kilomita 10.
Lije likwangue barabara hapa, sijui litakuja kwenye meli ipi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninyi wenyewe mkiviangalia, nataka niwaambieni ukweli kwamba kwenye visiwa kuna uchumi kweli, lakini kuna changamoto kubwa sana kwa teknolojia za kawaida kufikisha huduma zote kwa pamoja. Yaani hili piga huwa huwezi kukataa. Si mnanielewa ndugu zangu eh? Leo hii mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi anasema watoto kwa wanatembea zaidi ya kilomita 10 kuifuata sekondari. Lakini kabla hiyo sekondari walikuwa wanatembea kilomita ngapi? Walikuwa wanaifuata kilomita ngapi? Manake walikuwa hawasomi au wanahama kabisa kwenda kusoma mahali pengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba changamoto ni kubwa mno. Leo hii kwa mfano hata kule Gosba, visiwa vya Kerebe huko, sijui visiwa, yani mpaka kupeleka umeme wenyewe huu wa grid ya taifa. Unaweza ukashangaa unawapelekea watu, lakini kwa mabilioni makubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto, sina utaalamu sana wa mabarabara, ndio maana nimesema mkuu wa wilaya lazima twende. Lazima tutafute tufunge ziara twende. Lakini tunapokwenda lazima hawa watu wa TARURA hawa wao na wao wana majibu kwamba je, kuna kitu gani huko kitafanyika kuhusu barabara kwa wenzetu wa Ikuza? Kuna kitu gani kitafanyika kuhusu wenzetu, kuhusu hospitali za maeneo fulani? Kwa hiyo barabara haikwepeki kuzifungua. Lakini kwa kweli ndugu zangu, kwa jicho tu la kawaida, Changamoto ni kubwa. Na ubovu wa Tanzania yetu, tumekuwa pia wakati fulani na sera za uhuru wa wananchi kujianzishia makazi mahali popote. Anaweza katoka tu hapo kashangaa amekwenda pale kule peke yake. Hapo akifika kule nataka barabara. Akifika kule anasema nataka shule. Jamani, sasa shule mtu mmoja. Kwa hiyo bado kuna sera ya kuhakikisha watu wanakaa mahali pamoja. Huku kunaweza kuwa ni sehemu za uvuvi, sehemu za nini, lakini kwa kuwa tumechelewa na nyinyi mkaona ndio sehemu nzuri ya kuishi na tayari ni kata na kila kitu, hakuna namna zaidi ya kuanza kupeleka nini? Kupeleka nini? Kupeleka huduma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Dativa Telesfori, ni meneja wa TARURA wilaya Muleba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya Muleba tuna takriban barabara tatu ambazo ninazifahamu. Katika kata ya Kerebe tuna barabara kule yenye urefu wa kilomita 17, na hapa tulipo ninafahamu tuna barabara inaitwa Kasenyi Ruazi ambayo ina kilomita 13. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilifika mwenyewe hapa na nilipima nikiwa na Mheshimiwa diwani na kubaini urefu wa ile barabara na changamoto zilizopo katika ile barabara. Lakini kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mazingira tulionayo, uletaji wa vifaa kutengeneza barabara ni changamoto. Lakini kupitia fedha ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tukaona ni namna gani sisi TARURA tunaweza tukawasaidia wananchi walioko katika visiwa kuhakikisha tunatengeneza barabara kwa kutumia watu wa labor base, watu wa mikono. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanza barabara ya Rushonga mpaka Iumbo, tumejenga makalavati 4 na tumetengeneza barabara kilomita 10. Lakini kwa mwaka wa fedha unaokuja tayari Mheshimiwa diwani anafahamu kwamba tumeweza kuanza, tunataka kuanza katika barabara ya Kasenyi Rwaza at least kwa kuondoa mawe. Ni changamoto Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kwa hao watu wa labor base. Gharama zinazotumika ni kubwa kwa sababu wanaleta simenti huku, wanatoa nchi kavu, wanaleta huku. Hata vifaa vyenyewe ni changamoto. Lakini sisi bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeona kuna swala muhimu la kutengeneza barabara na ndiyo maana tumeanza na watu wa labor base. Kwa hiyo mimi niwaombe wakazi wa Kasenyi,
Mnafahamu maana ya labor base?
naomba nieleweshe, ninapozungumza labor base maana yake ya kwamba ni vikundi vya wamama, wazee, vijana ambao wanaweza kutengeneza barabara kwa kutumia mikono, sio vifaa kama mnavyoona greda.
Mmeelewa eh? Sasa swali, kwa nini wakina mama na sio wanaume, si ndio? Lieleze hilo kwa sera ya bara, ya nani, ya nchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni sera ya nchi kwamba katika fedha zote tunazopata 10% ya bajeti zinazokuja tutenge kwa ajili ya wakina mama, wazee na vijana ili waweze kunufaika na fedha hizo za serikali. Ndio lengo kubwa hilo ambalo lilitengwa na serikali na ni sheria mama. Kwa hiyo sisi TARURA tumeanza nalo kwa kuhakikisha barabara zote za visiwani tunafanya hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tayari Mheshimiwa diwani anafahamu na swala hili alileta kwangu na nikamueleza kwamba kwa mwaka huu wa fedha utakaoanza basi tuanze kwa kutenga gharama fulani kwa ajili ya kuondoa mawe na kuweza kutengeneza barabara wananchi wasipate shida. Naomba kuwasilisha Mkuu wa Mkoa.